Ya muda. Swali walianza na Mayoni Ward, waliuliza kwamba the number of constructed ECDs ni chache. Ningependa kujibu kwamba Mayoni Ward, governor wamejenga huko ECDs 6 out of 14. Mwaka huu governor amepanga kujenga huko ECD pahali panaitwa Chibanga, tunaenda kujenga pale. Kholera Ward mumeuliza mambo ya Shivanze Muslim Secondary School as a center of excellency. Nataka kusema hapa kwamba vile mlikuwa na education day ya Muslim schools, His Excellency our governor alituma huyu chief officer kwenda kumwakilisha huko, na Shivanze Secondary School you are awarded as guided by His Excellency. Kholera Ward pia hakuna polytechnic huko, lakini mwaka huu wizara imepanga kwamba tutanunua shamba alafu tuestablish huko polytechnic. Khalaba Ward mliuliza mambo, mlisema kwamba Busombi ECD iko na mahitaji sana. Ningependa kusema kwamba tumepanga kujenga Busambe ECD Center, alafu Busombi itafuata tukimaliza hivyo. So tunaomba msubiri kidogo, hatuwezi jenga zote wakati moja. Pia mmeuliza kwamba Musamba County Polytechnic iko tu kwa shamba nusu eka. Tutapanga tuone kama tunaweza kwa next financial year kununua ile shamba mmesema ni jirani ya hiyo polytechnic. Second last, naenda Namamali Ward. Namamali Ward mmesema kuna understaffing kwa Lung'anyiro County Polytechnic. Your Excellency, sir, there is a problem in staffing and I think tutakuja tupange vile tunaweza ongeza instructors kwa polytechnic zetu. Mwingine pia aliuliza kwamba ECD wanalipa karo. ECD students hawalipi karo. Labda mwalimu sawasawa, nimesikia. Kile kinafanyika ni kwamba sisi kama wizara tuko na mpango, tunafanya piloting ya feeding program. Serikali ijatoa mpango ya kulisha watoto wetu khushili khube nende mpango kwo khulisha abana befu munasari tawe, kho khulinde mpango kwene okwo. Mbara balimu befu babolanga bamanya abana batiti inzala inyala khubalumira khusikuli, aundi bamusabanga amapesa kokhukasila abana obusera. Kaba kali kario, gavana wefu ali anawulile khuli khube nende mpango kwa feeding program, but after we have done a pilot study. La mwisho, Your Excellency sir, kuna watu wa Koyonzo Ward wamesema hapa passionately kwamba kuna shule inaitwa Ngairwe ECD Center. Ati hiyo shule watoto wanasomea nje, alafu El Nino inakuja. So wameomba sana kwamba tuangalie mambo yao, tuwajengee class. But Your Excellency sir, I'm aware that the MCA of that area alikuwa amesema badala ya kujenga Ngairwe wajenge Indangalasia. Sasa wewe kama baba yetu utatu advise what to do, kwa sababu yule aliongea hapa aliongea very passionately about Ngairwe ECD Center. Thank you very much. Thank you, sir.